Maudhui ya muhadhara wetu usiku huu wa leo, kichwa cha habari kama ambavyo ilivyopata kutangulia kwenu nyinyi ni man raahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yu'adhabun lailatal mi'raj, ni aliowaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wakiadhibiwa usiku wa Mi'raj. Rihlatu al-Mi'raj hadhani haqiqatani waqa'at fi zamani nabiyina Muhammad. Misafara hii miwili imethibiti kabisa kabisa katika zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na rihla zilikuwa ni za aina mbili, misafara ilikuwa ni ya aina mbili, msafara wa Isra na msafara wa Mi'raj. Fama huwa al-Isra? Al-Isra'u huwa as-sayru laylan. Neno la al-Isra maana yake kusafiri usiku. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuwa na msafara mmoja tu, bali alikuwa ana misafara miwili. Mmoja ulikuwa ni humu humu ndani ya dunia, ndani ya ulimwengu, ndani ya ardhi hii, na wa pili ulikuwa huko mbinguni. Ule msafara wa ardhi hadi ardhi unaitwa al-Isra. Na Allah anathibitisha ndani ya Qur'ani tukufu katika pahala mbalimbali ya kuwa al-Isra'u huwa as-sayru laylan fa asri bi'ibadi qita'an min al-layli. Kuna pahala Allah anamwambia Nabii Lut alayhi salam, kabla ya kuwafikia watu wako majanga na adhabu na mateso niliyoyakadiria wakati wa asubuhi, fanya haraka basi kuwachukua watu wangu ndani ya usiku huu wa leo. Msafara wa Isra umetajwa katika sura moja tu, katika suratu Al-Isra, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala mwanzoni kabisa mwa sura hiyo akasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Kuonyesha kuwa ni misafara isiyokuwa ya kawaida, Allah mwenyewe kaanza na neno la subhana. Na neno la subhana ni neno ambalo linatakiwa litumike katika jambo kubwa la muujiza. Walidhalika katika suratu Ali Imran Allah alipozungumzia maumbaji ya mbingu na ardhi akasema, subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar, kwamba umetakasika ewe Mola, hakika hili la kuumba mbingu saba, ardhi saba na maumbaji hayo yote si jambo la kawaida, hakika yako Allah umetakasika. Subhana alladhi asra biabdihi, ametakasika yule ambaye Amemsafirisha mja wake usiku. Cha kushangaza, idha kana al-isra'u huwa as-sayra laylan falimadha dhukira al-laylu fi nafsi al-aya? Ikiwa neno la Isra maana yake ni kusafiri usiku, kwa nini basi neno la usiku tena likatajwa tena kwa mara nyingine ndani ya aya hiyo? Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan. Ilikuwa yatosha Allah angelisema subhana alladhi asra bi'abdihi min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa, kwa sababu lugha ya Kiarabu yenyewe inajua na inakubaliana na siyaki hiyo. Kwa nini sasa ikiwa asra maana yake amemsafirisha usiku, kwa nini usiku tena umetajwa kwa mara ya pili? Wanawachuoni wanasema hadha in dalla ala shay'in inma yadullu ala anna al-israa lam yastaghriq al-layla kullah inma kana juz'an min al-layli. Kutajwa tena kwa neno la lailan, usiku, limetajwa tena kwa mara nyingine tena waziwazi. Hii Allah anataka kutuambia mimi na wewe ya kuwa hiyo misafara miwili ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam haikuchukua usiku wote, haikuchukua usiku mzima, bali ulikuwa ni sehemu ndogo ya usiku. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hii ni katika suratu Yasin. Katika suratu Nahli anasema innama qawluna li shay'in idha aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan. Mal maqsudu bil'abdi huna? Ametakasika, sifa njema zote, utakaso wote ni wa Allah ambaye amemsafirisha mja wake usiku. Mja huyu ni nani? Kanuni ya Qur'ani inapotaja jina la mja, wasifu wa mja, kisha akaachwa mja yule hivi hivi, basi falmaqsudu bilabdi huna huwa sayyiduna Muhammad. Ama Allah ikiwa anamkusudia mja au neno la mja hamkusudii Mtume Muhammad, bali anamkusudia mja mwingine katika waja wake, kwani waja wake ni wengi, basi lazima baada ya neno la mja jina la mja haraka sana lije. Mfano, sikiliza Allah anasemaje katika suratu Sad. Allah anasema wadhkur abdana Ayyub idh nada rabbahu anni massani ash-shaytan idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Wadhkur abdana, mkumbuke mja wetu. Mja hapa hakusudiwi Mtume Muhammad. Mko pamoja na mimi Waislamu? Ushahidi wa hilo, jina la mja likaja kutajwa, wadhkur abdana. Mja gani sasa tumkumbuke? Ya Rab, Ayuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab.
Kanuni ya Qur'ani, na nenda tafuta muda uisome Qur'ani vizuri, utaona kila pahala ambapo katajwa mja kisha hakuna jina lililo waziwazi la mja yule, basi bila ya shaka mja hapa anakusudiwa ni nani? Ni mtume wetu Muhammad. Mfano mwingine, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura hiyo ya Sad, anawataja sasa waja wake mbalimbali, kisha akaleta majina yao. Kanuni iko vile vile. Wadhkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar. Wakumbuke waja wetu. Kina nani sasa hao waja? Ibrahim, Ishaq, Yaqub. Kwa hiyo kila Allah anapotaja jina la mja, ama baada ya neno la mja jina la mja litajwe waziwazi au kabla yake. Kwa mfano katika suratu Qamar Allah anasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja Nuh alayhi salam, anasema kisha akasema fakadhabu abdana waqalu majnunun wazdujir kadhabat qablahum qaumu nuhin fakadhabu abdana. Kadhabat qablahum qaumu nuhin, wamekadhibisha kabla yao watu wa Nuhu. Nuh katajwa hapa eh? Fakadhabu abdana, wamemkadhibisha mja wetu. Waqalu majnunun wazdujir. Na hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu kila anapotaja wasifu wa mja kisha mja yule akawa anamkusudia yoyote katika waja, lazima ataje jina la mja wazi wazi, isipokuwa mja mmoja tu, naye ni mtume wetu Muhammad. Njoo kwa mtume Muhammad. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Sifa njema, shukrani zote zimwendee Allah aliyemteremshia mja wake kitabu. Mja katajwa hapa. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba walam yaj'al lahu iwaja. Jina la mja halikutajwa. Usihangaike, ujue wazi ya kuwa mja pale ni mtume wetu Muhammad. Tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Ametukuka, ametakasika Allah ambaye ameteremsha Furqani juu ya mja wake ili apate kuwa muonyaji kwa walimwengu mzima. Kwa hivyo ndugu zangu, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan, ametakasika Allah ambaye amemsafirisha mja wake safari ya usiku, na ilikuwa ni safari ya kimataifa. Hakuna kiumbe yoyote katika ulimwengu huu tokea ulimwengu umeumbwa mpaka utakwisha ulimwengu ambaye ataweza kubahatika kupata bahati ya safari hizi mbili kama mtume wetu Muhammad. Alipotoka, alipoondokea ni msikitini. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min aina? Min al-masjid al-haram ila aina? Ila al-masjid al-aqsa. Subhanallah. Kana al-iqla' min masjid wal-hubut fi masjid. Ni kama ndege inapaa sasa, inapotaka kuondoka inaondokea msikitini na inakwenda kutua tena katika msikiti mwingine. Amechukuliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam jasadan wa ruhan, Yaqdhatan wa laysa manaman, kwa kiwiliwili chake na roho yake, na haikuwa usingizini bali ilikuwa ni live kabisa. Japo wapo wanaosema ya kuwa Mtume alipelekwa kiroho, kindoto, hakupelekwa kimwili. Tutaheshimu kauli ya wana wa chuoni wanaosema hivyo, lakini tunasema biidhnillahi taala alqaulu rajih, kauli yenye nguvu zaidi na iliyo sahihi zaidi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisafiri safari ya Isra na safari ya Miraji kwa kiwiliwili chake na roho yake, na hakuwa usingizini bali ilikuwa ni live kabisa. Hii Isra, katika msafara ule wa Isra kutoka katika msikiti kwenda katika msikiti mwingine, kuna mambo mengi sana ameyaona, ambapo si katika mada yetu ya leo. Anwani ya mada yetu, wale aliowakuta usiku wa Miraji wakiadhibiwa. Ina maana ikiwa Isra ni safari za hapa duniani chini kwa chini, bila ya shaka kuna mambo mengi aliyoyaona katika safari yake ya Isra, kutoka katika msikiti wa Makka Baitu Allahi Alharam na kuelekea katika Baitullahi Al-Aqsa. Miongoni mwa mambo aliyoyaona, alimuona Nabii Musa alayhi salam akisali katikati na ndani ya kaburi lake. Taban Jibril alikuja kumchukua Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hizi akhbari zote ambazo leo ninakwambieni, nendeni mkazitazame katika kitabu cha Fathul Bari, kitabu cha Ibnu Hajar Al-Asqalani, juzuu ya 7 ukurasa 320 hadi 340. Mwanawachuoni huyu ambaye ni Al-Hafidh, muhaddith na mtu wa hadithi, ameleta msafara mzima wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa Isra'i na Mi'raj. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo aliyoyaona, alimwona bibi kizee, na Jibril akamwambia, mzee huyu ndiye dunia imekwisha choka kama alivyochoka huyu bibi. Alimwona Iblis al-La'in akiwa kando kando mwa njia, hataki kukaa katika njia iliyonyooka. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa nini amechukuliwa kutoka katika Baitullahi al-Haram Makka akapelekwa Baitullahi al-Maqdis Palestine, na hakupelekwa moja kwa moja mbinguni? Kwa nini? Wanawachuoni wametaja kauli kadhaa. Ipo kauli ameitaja al-Imamu Dhahabi katika Dalail an-Nubuwah inayosema ya kuwa ule mlango wa mbinguni ule umeelekeana straight kabisa na Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa. Hivyo Allah hakutaka kumchukua mtume wake na mnyama wa Buraq akawa anampindisha pindisha anakwenda namna hii. Alitaka atoke chini straight aende mbinguni moja kwa moja, kwa sababu ule mlango wa mbingu umeelekeana kabisa kabisa na Baitu al-Maqdis au Masjid al-Aqsa, msikiti wa pili kujengwa. Mtume alipoulizwa baada ya kujengwa Masjid al-Haram uliopo Makka, waliyatawafu bilbaiti al-Atiq, nyumba iliyokongwe na ya kale kabisa, kulikuwa na muda gani baina ya ujenzi wa msikiti wa Makka na msikiti wa Palestine Baitul Maqdis? Akasema baada ya miaka 40 ndipo ulipojengwa msikiti wa Al-Aqsa. Kwa hivyo kuna kauli inayosema ule mlango wa mbingu umeelekeana kabisa na Baitul Maqdis au Masjidul Aqsa, na ndio maana mtume akatolewa hapo kupelekwa huko, kisha ndipo apandishwe kule mbinguni. Lakini kuna kauli nyingine ya wana wa chuoni iliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama hajawahi kuona Masjid Al-Aqsa katika maisha yake. Hivyo Allah akaona Kwanza asipelekwe mbinguni akaonyeshwa na Masjid Al-Aqsa ulivyo, ambao Allah ameusifia, anasema alladhi barakna haula, msikiti ambao tumeubariki na kubariki hata pembezoni mwake. Hii ni kauli miongoni mwa kauli za wana wa chuoni. Mimi leo sitokuwa nanyi katika msafara wa Isra. Tumesema Isra ni kutoka Makka kwenda Falastini, sawa jamani eh? Na chombo kilichomchukua Mtume Muhammad katika safari ya Isra min almasjid alharami ila almasjid alaqsa ni chombo gani ndugu zangu? Mnyama wa Buraq, na kaitwa kwa jina la Buraq lisurati, ni kutokana lisuratihi, ni kutokana na uwepesi wake wa kupaa, uwepesi wake wa kwenda kwa kasi kama vile mlipuko wa umeme wa radi. Buraq alipomfikisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Masjid Al-Aqsa, hebu sikilizeni enyi wafuasi wa Mtume Muhammad, aliwakuta jopo kubwa kabisa la manabii na mitume wanamsubiri Mtume Muhammad. Mwanawachuoni Abu Ammar Mahmud Al-Masri katika kitabu chake cha As-Silsila Adh-Dhahabiyya juzuu ya 3 anasema kwa nini alipoondolewa masjid, alipoondokea Masjidul Haram akapelekwa Masjid Al-Aqsa, kwa nini Allah aliwaleta baadhi ya mitume au sehemu kubwa ya manabii na mitume, tena wale vigogo wakubwa kabisa, kwa nini aliwakuta Mtume Muhammad katika Masjid Al-Aqsa? Mwanawachuoni huyu anasema ili wapate kumpokea, kwa sababu mkubwa mkubwa yoyote duniani lazima apate mapokezi. Mnasemaje Waislamu? Mkubwa yoyote lazima apate wapokezi na mapokezi. Lakini kilichomfanya kwamba amefika pale, akawasalisha manabii na mitume jamaa rakaa mbili, imamu akawa Muhammad ibnu Abdillah. Baada ya kumaliza ile ibada, Allah amewatanguliza tena mbinguni wakampokee huko juu. Lakini akapata challenge, akaletewa katika Isra, sasa katika msafara wa hapo chini kwa chini, akaletewa vinywaji vya aina tatu. Akaletewa asali, akanywa asali lakini akabakisha. Akaletewa maziwa akayanywa mpaka akashiba. Baadaye akaambiwa kuna kinywaji kingine kimebakia, hali ya kuwa hakujua ni kinywaji gani. Akamwambia Jibril, laqad rawitu, hakika nimeshiba kinywaji.
Ya mbali. Kwa hivyo usafiri wa wakati huo Sayyidina Ibrahim ulikuwa ni wa wanyama tu, wanaotoka Baghdadi, wanaotoka wapi, wanaotoka kila eneo ambalo kwa wakati ule kulikuwa kuna watu, na hata zama zilizofuata baada ya hapo, kabla ya teknoloji hiyo mpya ya usafiri, watu walikuwa na safiri kwa wanyama. Ni juzi tu dunia mabadiliko ya nini ndio usafiri umebadilika. Yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum, ili watu hawa waje wayashuhudie manfaa yao. Ina maana ya kwamba ibada hii ina manafia, manfaa ya thawabu, manfaa ya kukutana na watu wengine, manfaa ya kushauriana, manfaa makubwa, manafia. Liyashhadu manafi'a lahum, ili waje watu washuhudie manfaa yao. Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na walitaje jina la Mwenyezi Mungu katika masiku yanayojulikana. Na masiku haya ni yale masiku ya kuchinja kule Mina, kwa sababu watachinja kwa bismillahi Allahu akbar. Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am, juu ya wale ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku ambao ni wanyama. Fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir, mkiwachinja wale wanyama nyinyi wenyewe mahujaji kuleni na mlisheni albais alfaqir, mwenye hali mbaya, mwenye haja, walisheni mafakiri na wenye shida. Fakulu minha wa at'imu albais alfaqir. Thumma liyaqdu tafathahum, kama tunavyojua Tunavyozungumza haji katika mizunguko yake hii, kwenda Arafa, kwenda Mina, kwenda wapi, anachafuka na hivi na hivi, nywele zake zinatimka. Sasa liyaqdhu tafathahu, mwenyewe nywele, waliyufu nudhurahum, kama waliweka nadhiri watekeleze, lakini waliyatawafu bilbaiti alatiq, na waizunguke nyumba kongwe, yani waende wakaizunguke al-Kaaba. Kwa hivyo ndugu zangu mahujaji watarajiwa, ibada hii ni ibada tukufu, ni ibada yenye malengo mapana na malengo madhubuti ambayo yanakufanya umshukuru Mwenyezi Mungu kukuwezesha kwenda katika nyumba hii. Hii ndio safari ya kwenda katika dunia hii, ndio safari ya kwanza ya kusafiri mtu. Mtu ambaye hajasafiri kwenda duniani anataka kusafiri kwanza, basi afikirie kwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kwanza. Ukifanya safari hiyo, sasa unaweza kwenda sehemu nyingine. Uislamu haukatai. Tekeleza. Hii ni nguzo, na halafu ni nguzo yenye mambo mengi ambayo hayapatikani katika Uislamu wako ila kwa safari hii, kwa safari ya kwenda Maka. Na katika safari hii inagawanyika sehemu mbili. Kuna Maka na Madina kama tunavyosoma katika tarikhi ya Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuishi Maka ulipoanza Uislamu, na baada ya kuzidi uadui wa wasioupenda Uislamu na wasiompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, alihamia Madina. Pia kuna jambo, kuna haja ya kwenda kuona pale alipo mji alioishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, mji alioishi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe muumini wake. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, man hajja al-baita wa lam yazurni faqad jafani, mwenye kuja al-Kaaba kisha asinizuru mimi, huyo amenichukia, hana mahaba na mimi. Kuna watu wanakwenda Maka anaishia pale, hayo si ziara tu, yani ana symbolize kabisa ile ziara, anaifanya kama kwa sababu si nguzo, basi anaiona kama imani ndogo sana hii, ni imani hafifu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man hajja albaita wa lam yazurni faqad jafani, mwenye kuihuju hiji al-Kaaba kisha asinizuru mimi, huyo hana mapenzi na mimi. Yani umekwenda mji ule ule alioishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wabitali ushafanya hija al-Kaaba, unajua kuna Madina ambako Mtume aliishi, na ndiko hasa Qur'ani nyingi ilishuka pale, mafunzo mengi ya dini yalishuka pale, na yeye mwenyewe akafarikia pale, na kaburi lake liko pale, na msikiti wake upo. Kisha moyo wako uone raha, yani uone ni sawa sawa tu, baada ya hija urudi ulikotoka. Kweli mtu mwenye dini, mwenye akida, roho yake haimpi na wala hakubali. Hakubali umwambia haja basi sasa hija imekwisha, tunarudi. Atakwambia sijenda Madina mimi. Mtu mwenye imani na akida yake, sijakwenda kuzuru msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siendi nyumbani. Kuna watu humu wana symbolize ziara, kuna watu wengine wanafundisha hii kwamba ile ni ziara, ili wewe uone kwamba kana kwamba ni jambo halina uzito wote, lakini si sahihi. Lakini alhamdulillah, utaratibu wa jamarat lilhaji wal umra, kwa bahati nzuri safari zetu zinaanzia Madina. Tunaanzia Madina katika muda wa kutosha kabisa. Unakwenda Madina ukiwa fresh, manake hija inachokesha. Yani hija ina matendo mengi yanamfanya haji achoke. Sasa baada ya hija kumwambia tunakwenda Madina, ile nia ile raghba ya kwenda Madina, anataka kwenda Madina lakini anakuwa yuko taabani. Baada ya haji anataka mtu arudi nyumbani. Huu ndio majaribio tunayoyaelewa sisi. Baada ya hija mtu raha yake anataka afunge mzigo wake, anarudi nyumbani kuja kupumzika. Kumwambia kuna safari nyingine ni taklifu. Na inshallah taala nanyi mtaona haya ninayozungumza kwamba baada ya haji na Arafa, Muzdalifa, Mina na kadhalika na hivi na hivi, Mtu baada ya pale anataka akishamaliza asafiri arudi nyumbani aje apumzike, maana anakuwa amechoka. Lakini ikiwa tayari anatoka hapa kwenda Madina, anakuwa fresh, anakuwa na ile hali yake ya nyumbani, nguvu yake, hajashughulishwa na jambo, anafanya ziara nzuri, anaswali katika msikiti wa Mtume sallam, anamzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anazuru sehemu nyingine katika hali nzuri ya kawaida tu, bado hajachoka wala nini. Kwa hivyo Jamarat utaratibu wake ni safari inaanzia Madina. Baada ya Madina safari inapangwa ya kwenda Maka. Huko ndo kwenye hija sasa, huko hija inafanywa na hivi, baada ya kuisha hija safari za kurudi zinapangwa, nyinyi mnarudi katika hali iliyo nzuri. Kwa hivyo nifanye summary ya maneno haya. Tumeanza na falsafatul haji, maana leo hatukutaka kuzungumza utekelezaji wa hija, nguzo zake, nia yake, yanayobatilisha hija, yanayoharibu hija, mtu lazima ajishinde. Sio siku yake leo. Leo ni kuingiza ile kwa nini kuna hija, umuhimu wake, fadhaili za hija. Ndio tumeona leo mahujaji, angalau tukuonyeshe hii safari yako uione ni safari muhimu, uipende hii safari, uraghibike. Kama ulikuwa unataraddadi mguu ndani mguu nje, sasa mguu uwe ndani kabisa. Ndio lengo la leo, kuzitengeza akili, kutengeza mawazo juu ya safari hii, ili maandalizi yazidi kufanyika, na darasa zitakazofuata itakuwa sasa tunachambua ile hija, kunuia kwake, tunanuia wapi, hatua kwa hatua. Hata hivyo tukiwa Madina, darasa zetu zinaendelea pale tutakapokaa. Jambo la leo la kesho tunalisoma leo. Jambo la kufanyika kesho tunakutana na mahujaji mahala, tunawaeleza kesho kuna kadha kadha kadha, mtu anajua kesho kuna nini. Tunakwenda hivyo hata tukiwa hija vile vile. Jambo la kesho tunalisoma leo, watu wanaambiwa leo kesho kuna kadha kadha, hatua kwa hatua, siku kwa siku, mpaka mtu anarudi kafanya ibada yake kwa ukamilifu na bila ya matatizo. Kwa hivyo nawatakieni hija yenye mafanikio na yenye kheri ndani yake. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair shekhe. Sasa na mimi napata kigugumizi, sijui niseme kama anavyosema shekhe kwamba mahujaji, maana nilikuwa na tamko na neno la kusema mahujaji watarajiwa. Sasa shekhe anasema watu wameshaelekea kwenye njia, hawa mahujaji bwana. Mwenyezi Mungu atufanye kuwa mahujaji insha Allah.
Amina ya Rabb, amina ya Maulana khair.
Baada ya maelezo ya shekhe kuhusu somo letu la leo ambalo ni falsafa ya hija, naamini kwamba tumepata faida, lakini pia pamoja na faida hiyo, inawezekana kwamba katika kusikiliza kwetu ikawa pengine kuna neno limeruka hukulipata vizuri, au kuna mahala unataka kupata ufafanuzi, au una swali lolote. Tumeeleza kwamba hapa tuna bahari. Una swali lolote kuhusu dini yako, ingawa tuko kwenye mambo ya hija, lakini Sheikh amesema nguzo mbili zimekutana, pia tuna na Ramadhani. Kwa hiyo ni fursa nzuri sasa ya kupata maswali kama yapo, ili tuweze kukazia somo letu la leo. Hivyo basi tunatoa fursa kwenu, aliye na swali au aliye na mchango wowote aweze kuwasilisha. Tukiona kimya tutajua kwamba hakuna maswali, lakini naamini kwa vyovyote vile maswali yatakuwepo na shekhe yuko tayari kujibu maswali. Tuanze bismillah kwa mwenye swali. Kina mama, kama huwezi kusema, una daftari yako, unaweza kuangalia huko mwisho wa daftari, andika swali lako, tutapita na tutalichukua.
Kama unaweza kusema bismillah.
Kama naweza kusema aseme, mahali pa ilmu hapana tatizo. Naam.
Nguzo ya tatu, mimi nimenuia inshallah biidhnillah kwenda hija mwaka huu, lakini kuna nguzo moja ya tatu bado sijaikamilisha, sijawahi kuifanya, yani zaka. Vipi hapa, kuna mushkili wote kwamba labda nitafute njia ya kutoa hija, ya kutoa zaka kwanza, kwanza kutoa zaka kabla ya kujitayarisha kwenda hija? Hii nguzo ya tatu, mali ya kutoa zaka, sikutoa zaka na sikutoa kwa sababu najua zaka zina maana yake. Nafikiri mnanielewa. Asante sana.
Kabla ya sasa ulikuwa na mali iliyofikia kiwango cha kutoa zaka, hukuitolea. Maana inaweza kuwa ulikuwa na mali lakini sio nisabu. Sio nisabu, yani haijafikia kiwango cha kutoa. Na leo hii katika shilingi ya Tanzania nisabu ya kwanza ni 2,750,000. 2,750,000. Zikizungukiwa na mwaka hizi ndio unatoa 2.5 yake. Sasa pengine huko nyuma wewe hukuwa na 2,750,000 zilizozungukiwa na mwaka, kwa hivyo hukuwa na wajibu wa kutoa zaka. Tumefahamu vizuri bwana. Na pengine uwezo wa hija umeupata haujazungukiwa na mwaka. Tumefahamu vizuri? Pengine ni jambo limetokea hapa kwa njia moja au nyingine, umepata uwezo wa kuhiji. Hatutasema utoe zaka kwa sababu pesa ya zaka ni lazima izungukiwe na mwaka. Kwa hivyo kama hukuwa hivyo, maana yake hukuwa na wajibu wa kutoa zaka. Maana ni lazima uwe na nisab, uwe na kiwango cha zaka kilichozungukwa na mwaka, uwe na 2,750,000, mfahamu, 750,000. Hizi zimekaa benki, zimekaa au ulikuwa unafanya biashara, umefanya mahesabu ikawa ilifikia pesa hizi, kwa hiyo utatoa zaka. Hili ni deni. Na zaka ya 2,750,000, 2.5 yake yalla yalla itafikia 80,000. Unafahamu vizuri bwana. 2.5 yake ni 80,000 tu au chini kidogo ya hapo. Deni lako dogo sana, kama ni mwaka mmoja au hata kama miaka miwili. Kama wewe unaandaa hija sasa hivi, unatazama tu miaka mingapi kutoa, kama ulikuwa na nisabu. Kama hukuwa, maana yake wewe huwajibiki kutoa zaka. Naam.
Naam.
Masjid na ile Al-Kaaba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alikusudia hapa huu msikiti kwa sababu uko pamoja na hii Al-Kaaba. Kwa hivyo itikafu inafanyika msikitini, si ndani ya ile Al-Kaaba yenyewe, si ndani ya ile Al-Kaaba. Muradi ni kwamba ni ule msikiti ambao Masjidul Haram ambao uko pamoja na Al-Kaaba, uko umezungukwa au umeizunguka Al-Kaaba, ndiyo itikafu inafanyika ndani ya msikiti, si ndani ya Al-Kaaba yenyewe. Al-Kaaba imefungwa. Al-Kaaba ni nyumba ipo na watu wanaswali nje ya Al-Kaaba, hawaswali ndani ya Al-Kaaba yenyewe. Kwa hivyo itikafu inafanywa msikitini, msikiti ambao umeizunguka Al-Kaaba. Hii ndio maana.
Naam, Shekhe, kuna swali hapa.
Naam.
Yeye anasema anaitwa Bi Kibibi Khalfan.
Naam.
Anasema nilimsikia shekhe mmoja anasema alienda hija. Huko kuna mahali ukiomba unapata ulichoomba. Je, ni kweli? Na kama kweli, umma wote wanapata fursa hiyo?
Vizuri. Huyo shekhe alifanya mubalagha, alitia chumvi, ndio maana nikisema mubalagha. Mwenyezi Mungu hawezi kuwataabisha viumbe wake katika ibada hii yenye kukusanya watu wengi, aweke mahali pamoja tu, ukiomba hapo, ukiwa ndani ya tawafu, ukiwa ndani ya kuizunguka nyumba ya Mwenyezi Mungu, Omba utakalo utapata, wala hakuna mahali maalumu ukiomba hapo ndio unapata. Si sahihi. Mwenyezi Mungu hakufanya hivyo. Ukiwa ndani ya Masjid al-Haram, ukiwa katika tawafu unaizunguka uko katika tufu zako, fanya dua, omba chochote unachokitaka katika ile tawafu utapewa. Na watu wote wanaomba pale, hakuna sehemu maalumu baada ya tawafu kuna mahala mtu anakwenda kujificha hapo akiomba na anapewa. Ingilikuwa dhiki kubwa sana. Hii hija yenyewe hii ni mahali pa kukubaliwa. Huu mzunguko wa ibada hii yenyewe hii inamfanya mtu, kama ibada inamfanya mtu afutiwe madhambi yake yote. Kwa hivyo hakikisha kwamba kila unapokuwa katika ndani ya ibada hii, omba majambo yako utapewa. Na wote wanaofanya hivyo wanapewa. Kwa hivyo si sahihi kwamba kuna mahali Sheikh alifanya mubalagha ambao haukufaa.
Naam. Naam, Dokta.
Assalamu alaykum. Naam. Naam, naam. Vizuri. Dokta anauliza pale kama mtu hakutekeleza nguzo ya pili ambayo ni swala, anaweza kufanya nguzo ya tano ya mwisho wakati haswali na hivi, lakini anakwenda mtu hata hii nguzo ya pili yenyewe tutamuuliza kwamba hatekelezi kwa nini. Tunaanza kumuuliza tu kwamba kwa nini wewe huswali, wewe ni Muislamu. Tukigundua ya kwamba anakataa nini, anakataa ule unguzo wa swala, huyu anakuwa katoka katika Uislamu. Kwa hiyo huyu hana haki ya kwenda kuhiji. Lakini ikiwa ni asi, kwa maana ya kwamba anakubali swala ni wajibu, mazingira yake tu hivi na hivi, mambo mazuri. Imani, maana tunasema tu tunalinda ile imani yake, kwamba ile imani hajamkufuru Mwenyezi Mungu, bado ni muumini. Mfahamu vizuri, midamu ni muumini, akihiji ibada yake itakubalika. Sawa sawa na hii saumu hii, kuna watu wanafunga wala hawaswali, saumu yao inakubalika midamu hawajamkufuru Mwenyezi Mungu, hawajatoka katika dini. Lakini kama mtu haswali na anasema swala si chochote lolote, basi asifanye ibada nyingine baada ya hapo, asifanye nguzo nyingine, kwa sababu kishatoka katika Uislamu. Dr. Nadhani unielewa. Ile imani iliyobaki moyoni mwake ndiyo inosababisha zikubaliwe ya amali nyingine, mida bado anamwamini Mwenyezi Mungu, hajatoka katika imani. Ndio maana ibada nyingine zinapokelewa kwa ule msingi wa imani. Lakini atakapokataa nguzo yoyote katika hizi kwamba haina lolote wala si nguzo, basi pale anasimama kabisa, hatakiwi kufanya lolote, kishajitoa yeye, hayumo katika imani. Kwa hivyo hayo ndio majibu, kwamba mfano mzuri huu tunazungumza sasa hivi, Ramadhani hii sasa hivi kuna watu wengi kabisa hawaswali, lakini kutuambia wamefunga. Hasa wanafungaje? Naam, midamu hawaja kufuru, hawajatoka katika imani, sisi tunapaswa tuwalee, tuwaeleze umuhimu wa swala. Lazima swala ni kitu muhimu na hivi na hivi, tengeza moyo wako, umtii Mwenyezi Mungu ili ibada zote ziende sambamba. Lakini hatumwambii usifunge bwana, midamu uswali huna saumu. Hapana, midamu hajakufuru, hajakataa, hajatoka katika imani, hatumkatalii kufanya jambo jingine. Allahu a'lam.
Dina kuna ujira, lakini anayesali msikiti wa Maka kuna ujira mkubwa zaidi.
Naam. Naam.
Je, pana hikma yoyote ya kufanya hapa pana ujira huu na ule ukawa mkubwa zaidi kuliko huu?
Hii ina determine nini misikiti yenyewe ilivyo. Maanake msikiti wa Madina ni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni msikiti mtukufu, maanake mwenyewe Sayyidina Muhammad kaishi pale, kazikwa pale. Lakini kule kuna nyumba ya Mwenyezi Mungu. Fahamu? Makka Masjid al-Haram ina nyumba, ina Ilkaba ya Mwenyezi Mungu, nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo ameitaja mwenyewe ndani ya Qur'an, aya zote zimeitaja.
Kwa hivyo swala moja katika msikiti wa Maka ni kwa 100,000, 100,000 thawabu zake. Lakini huku inakuwa ni kwa nadhani kwa alfu.
Kwa alfa.
Kwa alfu. Swala moja Madina ni kwa thawabu 1,000, lakini Madina swala moja ni kwa laki. Ni kwa 100,000 thawabu. Kwa sababu inatofautiana misikiti hii miwili. Taban ule ni msikiti una nyumba ya Mwenyezi Mungu, kwa hiyo fadhila zake zinakuwa nyingi zaidi. Na yote kheri tu, wala hamna tatizo lolote, yote kheri. Naam. Jambo la msingi mama zangu, wewe unaacha nchi yako, unatumia masrufi yako kwa ajili ya ibada. Unapokuwa pale Madina, jambo la msingi, ukishakuwa umekaa ile nyumba ushaielewa na ramani ya kutoka nyumbani kwenda msikitini ushaijua, mshaifahamu, la msingi muda mwingi muwe msikitini ili kupata fadhaili hizi. Msikiti wa Mtume una fadhaili nyingi sana na khairi nyingi sana, kwa sababu ndio jambo lilokuleta wewe, umesafiri kwa ajili hiyo. Sasa usipoteze fursa, ile fursa ipo, itumie. Utapata fadhila nyingi na utapata khairi nyingi ukiwa katika msikiti wa Mtume sallam. Hili jambo tunawasisitiza mahujaji, kwa sababu wakati tunaona watu wengine anabaki pale nyumbani katika kambi waliofikia watu, akisali swala moja basi akirudi anapumzika, haendi tena msikitini. Yani ni hasara kwa ujumla. Kiasi ukichoka sawa pumzika, lakini ukiona nashati unayo, pata hamu ya kwenda msikitini mara kwa mara ili uweze kupata fadhila hizi, kwa sababu hii ni mara unakwenda hujui kama utapata fursa nyingine, na kuna watu wanataka fursa hii hawana, wewe umeipata. Na hii ni kwa wote, kwa kina baba na kina mama pia. Pia kuna kina baba wengine wako hivyo pia. Ukimuuliza, mimi nilikwenda jana, leo sikwenda bwana. Wewe upo hapa kwa ajili gani sasa? Upo hapa Madina kwa lipi? Kama si kwa ajili ya kuswali katika msikiti wa Sayyidina Muhammad, kama si kwa ajili ya ziara mara kwa mara upate fursa ya kwenda kumsalimia Mtume nini? Mara kwa mara ukiwa msikitini pale pata fursa ya nini? Ile mara ya kwanza ndio ya kwanza, lakini ukipata fursa kwenda kumsalimia mara moja na mara kwa mara upata fursa, nenda kamsalimie. Salatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Ni jambo kubwa. Wallahu a'lam, ni kitu kama kitu cha kutoa fikra kiasi. Naam.
Labda na kwa nyongeza shekhe, ni kwamba kwa taarifa tulizonazo ni kwamba safari hii nyumba iko karibu sana Madina.
Naam. Allahu akbar.
Kishamaliza lile eneo la msikiti lile, basi ni kama dakika 2 hivi uko hotelini, ama dakika 3 kama zikiwa nyingi.
Naam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hiyo mtu akiwa pale akasali nyumbani na wakati msikiti uko mbele yake, hakuna nyumba nyingine zaidi yake ila ni msikitini, inakuwa ni kwa kweli ni hasara.
Taarifa nzuri. Allahu akbar. Kina mama, hii ni bishara kubwa, ni maelezo mazuri ya Alhaji Hofu. Midamu dakika 2-3 wewe unakuwa ushafika msikitini, kisha wewe uende kuswali msikitini. Kwa kweli ni hasara sana, kweli ni hasara kubwa. Tuitumie fursa hii ili turudi na thawabu nyingi ambazo tunazihitajia katika maisha ya leo na kesho.
Naam, kwa kuwa naona leo maswali sio mengi, naona leo watu wanafikiri. Sasa kinachofuata, tuna Mungu akipenda semina zetu zitaendelea kesho, na kesho ndo sasa tunaingia kwenye ibada yenyewe, yale aliyokuwa anaeleza shekhe, mambo ya nguzo, mambo ya nini, kesho ndo tunaanza. Lakini cha kuzingatia ni kwamba tunaweza kuwa tunajiona tuko wachache hapa, labda ziko sababu nyingi, leo ziko shughuli nyingi sana, lakini pamoja na hayo bado tunao mahujaji wetu ambao hawajafika hapa kutoka Mwanza, tunao mahujaji kutoka Tanga, tunao mahujaji kutoka Morogoro, tunao mahujaji kutoka Dodoma, tunao mahujaji kutoka Tabora na tuna mahujaji kutoka Manyara. Na kwa kuwa sasa bado kama miezi miwili, basi hawa inawezekana tukakutana nao.